Mtazamaji, katika kipindi hiki cha janga la Corona, ukisikia mtu anapiga chafya au mtu anapumua pumua kwa njia ambayo si ya kawaida, bila shaka utaingia hofu. Sasa hali ni mbaya zaidi hasa kwa wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa wa pumu ambao dalili zake zinafanana karibu sana na ugonjwa wa Corona. Mwandishi wetu wa masuala ya afya Eunice Omolo anaangalia hali halisi ilivyo na hasa kwa wagonjwa ambao wanaugua pumu.
Kijijini Itandi, eneo la Kaiti, kaunti ya Makueni, tunakutana na Josephine Njeri. Anaishi na pumu ya mzio, yani allergic asthma. Tangu kufika kwa homa ya Corona nchini, amelazimika kujitenga na watu, mbali na kusalia nyumbani kutokana na hofu ya kuambukizwa Corona.
Hewa ambayo sio nzuri tulikuwa tunajipeleka, lakini sasa huwa hatuwezi toka kwa sababu ya Corona. Kutoka kwenda mikutano itakubidi uvae mask, lakini sasa huwezi vaa mask kwa sababu hiyo mask wakati mwingi huwa tunatumia midomo kupumua kwa sababu kifua imefungana,
Baadhi ya wanaougua ugonjwa wa pumu wanahofia kutembelea vituo vya afya kwa kuhofia kuambukizwa Corona. Kutokana na hali hii ya kuchelewesha matibabu ya pumu, wagonjwa wanapata madhara zaidi.
kwa sababu hatuendi hospitali, huwa tunatumana. Sasa tunatuma CRFs, wale watu wa kujitolea. Kama huku kwetu tuko na mmoja ambaye anamtuma, anaenda ananiletea dawa, kwa sababu lazima nikae on medication.
Licha kuwa kuna mikakati ya kuzuia maambukizi ya Corona hospitalini, hususan kwa wagonjwa wanaoishi na maradhi mengine hatari kama pumu, baadhi yao wamekiri kuwa kujikimu kimaisha ni changamoto.
When you wear the mask, there could be that reaction maybe to some mask may have some powder, or maybe sometimes when you are breathing, the amount of air that will go in may be compromised because of the filtering of the mask, and so they are likely to get some discomfort.
Kukorota na kukohoa mara kwa mara anapokaribia mizio husababisha mchemko wa pumu na kumfanya kujitenga na makundi ya kina mama. Katika kijiji jirani cha Malivani tunakutana na Immaculate Moia. Hii leo anajishughulisha na usafi kanisani na anajizatiti kutotangamana na wengine.
Kuendea madawa pia inakuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu pale hospitalini utaenda ukute watu ni wengi hapo, na bado unaogopa ile sasa kushikwa na ile Corona, kwa sababu haujui ni nani ako nayo, nani hana.
Kwa mujibu wa wataalam, kutokana na kufanana kwa baadhi ya dalili za ugonjwa wa pumu na zile za ugonjwa wa Corona, ni muhimu wagonjwa hao kubaini dalili zinazowaweka katika hatari.
Patients who have asthma and they get a complication, the symptoms of asthma will be the one that will be manifest more than the symptoms that they share between asthma and COVID-19.
Eunice Omolo, NTV.